Ongezeko la tozo uliibua malalamiko mengi kwa wananchi, jambo ambalo Rais Samia Suluhu Hassan alishauri kupitiwa upya ili kupatikane punguzo ambalo limeanza kutumika sasa, ambapo mchambuzi wa masuala ya uchumi amebainisha namna itakavyosaidia wananchi na hata serikali kutokana na uwepo wa mzunguko wa fedha.
Kuona kwamba hata mabenki waliweza kuonyesha kwamba transaction au ile miamala ilikuwa inafanyika kutoka kwenye simu kutoka benki kwenda kwenye simu iliweza kupungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunategemea kuona kwamba angalau sasa mifumo inaweza kuendelea kufanya kazi vizuri, lakini pia itasaidia kuongeza kwa kiwango kikubwa mzunguko wa fedha katika mifumo hii ya kifedha ambayo inaonekana kwamba ilikuwa imeanza kupungua kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo kiuchumi ni hatari sana, hasa katika wakati hizi ambapo tunazungumzia uchumi wa kidijitali. Lakini tunategemea zaidi kuona kwamba serikali ikiendelea kufanya tafiti za kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukawa na vyanzo vingine vingi vya kimapato kwa kutumia rasilimali ambazo tunazo ili kuweza kuondokana na kuwepo na tozo nyingi.
Wafanyabiashara wengi walikata tamaa kuendelea na biashara hiyo kutokana na kukosa wateja, lakini kwa sasa wamepata tumaini jipya.
Wateja wengi walikuwa wanakimbia kutokuweka hela katika simu kwa sababu makato yalikuwa makubwa sana. Imewapunguzia kutokwenda benki na kurudisha miamala kama kawaida ilivyokuwa mwanzo.
Ukuta mtu labda yupo Kariakoo, kuna kiasi fulani cha pesa labda 100,000 anatakiwa aitume, lakini akifikiria makato na nini, anaona bora tu achukue bodaboda aende akachukue hela. Lakini sasa hivi tunaona watu wanakuja wanatuma hela, watu wanatoa. Kwa hiyo kwa sisi kama mawakala imesaidia, miamala imeongezeka.
Wananchi nao wamepokea kwa mitazamo tofauti hatua hiyo.
Hili swala la kupunguza tunashukuru, lakini limepunguzwa, lakini pia tunaomba kama ingewezekana wangetuondolea tozo moja kwa moja kwa kutokana na hali ya kiuchumi kwetu wananchi sio nzuri.
Kwa hiyo lengo, serikali itakiwa ikae chini, itafakari vyanzo, iwabane watu ambao ni wafanyabiashara, na ina watu wengi. Hii nchi ni kubwa, ina rasilimali nyingi. Kwa wananchi si kwamba tu washikilie tu tozo, wamkamate tu mwananchi, wamfuate tu mwananchi kila sehemu, hapana.
Kwa sasa mwananchi akitoa kiwango cha shilingi 100 mpaka 299, tozo yake ni shilingi 10. Kuanzia shilingi 3000 mpaka 3999 ni shilingi 14, huku shilingi 4000 mpaka 4999 ikiwa ni shilingi 27. 5000 mpaka 6999 tozo itakuwa shilingi 54. 7000 mpaka 9999 itakuwa 56 na 10,000 hadi 14,000 tozo itakuwa shilingi 102. Ikiwa mwananchi atatuma kutoka shilingi 15,000 hadi 19,000 atakatwa shilingi 195. 20,000 mpaka 29,000 ni 306. 30,000 mpaka 39,000 ni 351. 40,000 mpaka 49,000 itakuwa 419. 50,000 hadi 99,999 itakuwa shilingi 573, huku 100,000 hadi 199,999 itakuwa 707. Kwa mujibu wa tozo mpya, sasa atakayetoa shilingi 200,000 hadi 299,999 tozo yake itakuwa shilingi 821. Kuanzia 300,000 mpaka 399,999 ni 838. 400,000 hadi 499,999 itakuwa shilingi 982, huku 500,000 mpaka 599,999 ni shilingi 1245. Lakini pia kuanzia 600,000 mpaka 699,999 atakatwa shilingi 1532. 700,000 hadi 799,999 itakuwa shilingi 1700, na kuanzia 800,000 hadi 899,999 tozo ni shilingi 1500. 900,000 mpaka 1,000,000 ni shilingi 1776, wakati 1,000,000 mpaka 3,000,000 ni shilingi 1875 na 300,000 na kuendelea ni shilingi 2000. Esther Malisa, AzamNews, Dar es Salaam.